Kuhusiana na ishu kubwa ambayo anaifanya au kazi kubwa ambayo anaifanya ya kutoa misukule huku na huku, kuhangaika kwa ajili ya watu wa hapa Tanzania, lakini hasa huko Oman ambao amekuwa na connection kubwa, lakini vile vile amekuwa busy sana. E bwana mganga, habari yako?
Salama kabisa.
Safi mganga, kwa mara nyingine tena tumekuja kwako, lengo kubwa ni kujua sasa hivi una mikakati gani, kwa kuwa umekuwa busy sana, watu wa Kenya sana wamekuwa wakikufuatilia, lakini vile vile umekuwa ni mtu sana wa kutoa msaada huko watu wa Oman. Hii imekaaje?
Ni kwamba watu wana matatizo mbalimbali na hususan kinachowasumbua wengi ni masuala ya mahusiano na kutapeliana, hususan utapeli unaofanyika kwenye mahusiano, kwamba mtu fulani anaamua kumtapeli mtu, kwamba kumtapeli kwake anasema anampenda, alafu anaishi naye yule mtu anakuja kumpenda, alafu mwisho wa siku anakuja kuachana. Kwa hiyo matatizo yamekuwa mengi, nimekuwa nikiambiwa matatizo mbalimbali na kuwa nawatibia, na ndio hivyo kwamba wananiambia shida zao nawasaidia, na wengi wanakuja wanashukuru baada ya kufanikiwa.
Sasa kwa utaratibu wa Oman imekuwa sasa hivi huduma zako zimekuwa sasa zikijulikana kila sehemu, na sasa hivi baada ya wewe ya waandishi kibao kufuata na kufanya nao interview mara kibao, hii imekuwa kawaida kwako. Hii imekaaje mganga?
Ni kweli kwa sababu unajua Watanzania wengine sio Watanzania, wengine ni Watanzania, kwamba wengine wanaishi nje za nchi, lakini pia wanakuwa na matatizo yao. Sasa kupitia matatizo yao wanashindwa kwamba nchi walizopo hazina watu ambao sisi wa kimizimu na watu wanaotumia majini na wanaotumia mizimu kama sisi, kwamba hakuna watu kama hao, kwamba wanarudi kwetu, na inakuwa ni ngumu kwamba mtu asafiri kutoka Oman, asafiri kutoka Marekani aje Tanzania kwa ajili ya kutibiwa. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikiwasaidia kwamba kutokana kuna baadhi ya matatizo, ila kuna matatizo mengine ambayo hayawezekani mpaka wafike, lakini kuna baadhi ya matatizo ambayo yanawezekana kwa kuwa mimi natibu kwa kutumia mizimu. Kwa hiyo kupitia mizimu watataja shida zao, kama inawezekana nitawasaidia.
Sasa ni majini gani ambayo huwa unayatumia wewe sasa kutibia? Kwa sababu imekuwa ni kitu cha ajabu ambacho wewe huwa ukizungumza, kama ambavyo ilitokea lile tukio la mwanamke ambaye alikuwa ameshikana na mchepuko, swala la simu tu kupigwa mpaka wakaachana. Hii imekaaje au ni mizimu gani ambao wewe unaitumia?
Kwanza mwandishi, ni kurekebishe, mimi situmii majini, mimi natumia mizimu, kwamba ninaongea kupitia mizimu, kwa kuwa pale kinachofanyika ni kwamba wale waliokuwa wamenasana yaliletwa majina, kwamba mume wake alileta majina akasema anahisi mke wake anachepuka, kwamba hivyo akaleta jina lake na jina lake yeye, jina la mke na la kwake, alafu pia na tarehe ya ndoa wakaleta ikaandikwa pale, wakanitumia mimi nikafanya katika mizimu. Kwa kama yule mtu ana haki ya kufanya, kwa sababu sio kila mtu una haki ya kumloga mtu au kumfanyia kitu kibaya mtu. Wengine huna haki. Kwa hiyo unaweza ukaja kwangu ukasema labda nataka nimfanyie mtu fulani kanifanyia kitu kibaya, pengine yule mtu ulikuwa unastahili kupata kitu hicho, ila kama kweli una haki ya kufanyiwa kitu hicho kupitia mizimu, na wao wanaangalia haki, wakiona una haki watamfanya kumwadabisha, kwa sababu na wao wanaangalia haki, hawamdhuru mtu asiye na hatia. Kwamba wewe huwezi ukaja mwandishi ukasema mloge mtu fulani kwa kuwa labda tu wewe unamuonea wivu, au mfanyie kitu fulani mtu kwa kuwa wewe unamuonea wivu. Mizimu haipo hivyo. Huo unakuwa ni ushirikina tena sio uganga.
Sasa tofauti ya ushirikina, kwa sababu kusafiri wewe usafiri na safiri mizimu, na kazi hiyo ni ya mizimu. Sasa upande wa bei zako unapanga vipi labda?
Hapana, mimi sina gharama za kusema kwamba ni gharama hizo, kwamba kuna kutokana na kitu ambacho unataka, kwa sababu mimi natibu kupitia mizimu. Kwa hiyo mizimu inahitaji matambiko, na matambiko hayo yanafanyika kupitia kafara za wanyama. Sasa hizo kafara za wanyama kama unavyojua mifugo inanunuliwa, kwa hiyo itategemeana na kitu ambacho nakitaka wewe. Kwa hiyo kile kitu ambacho nakitaka wewe ndo tutaangalia kwamba kitu hiko nini ambacho kinapaswa kufanyika ili ufanikiwe jambo lako. Na pia sasa kuna issue nani, tatizo linapokuja kwamba wengine labda anataka mzuru mtu, kwa pale haitowezekana, kwamba utaambiwa kabisa kitu hicho unachokifanya haiwezekani, kwamba hakitowezekana, kwamba utaambiwa kwamba unachotaka kukifanya sicho kizuri.
Sasa tuangalie kwa upande wa mizimu yako. Una mizimu aina ngapi na ambayo inafanya kazi katika sekta zipi ambazo mtu labda watu wa Oman sana wamekuwa sana kukuomba wewe uwatatulie matatizo yao. Ni mizimu aina gani ambayo wewe unayo?
Mizimu mimi niliyokuwa nayo ni mizimu ya kulisi kwa upande wa baba. Yaani nimelisi kutoka kwa upande wa baba, ndo hivyo inanisaidia kwa kuwa wengine wanakuja kwangu labda amepata watoto wengi wa kiume, anataka mtoto wa kike, mwingine labda amepata watoto wengi wa kike anataka wa kiume, mwingine hajapata mtoto. Nikiambia mizimu inasaidia kwa kuwa ndo hivyo ni utaratibu ambao ulikuwepo karne na karne, miaka na miaka, lakini siku za hivi karibuni ulipungua kutokana na kwamba labda mwingiliano wa watu, tukaletewa ustaarabu wa watu na mizimu ya watu wengine, sio kutibu kwa mizimu ya Kiafrika. Ila sasa hivi tena ndio hivyo tunasaidia tena tunarudi, ijapokuwa sio kwa kiasi kikubwa kama kabla ya utaratibu wa nje kuingia.
Sasa mganga, kama watu wa Oman sana wamekuwa wakiwa karibu na wewe, hii ni kutokana na ukaribu gani wa watu wa Oman wewe kuwasaidia sana kiasi hicho?
Ni kwamba kwa sababu Waomani wengi wanakuja kwamba kwa sababu wenyewe pia wanaenda kuambizana, kwa sababu ukimsaidia mtu kwamba kafanikiwa na kaona kwamba gharama aliyotoa ni ndogo, tatizo lake lilikuwa ni kubwa, anaenda kumwambia mwingine, akimwambia mwingine na mwingine, kwa ndo hivyo ndo Oman inakuwa kwamba watu wa Oman wamekuwa wengi sana na Marekani wamekuwa wengi sana.
Tuangalie matatizo ambayo mara nyingi sana amekuwa ni tatizo, hasa hili swala la ndoa, watu kufarakana kwenye mambo ya ndoa, lakini vile vile wengine wamekuwa na tatizo la michepuko, lakini kurudisha ndoa, kuziweka sawa, umekuwa ukiwasaidia watu wengi sana. Hili tuhakikishie mganga kwamba je, kwenye upande wa ndoa, kwa mfano watu wameachana, uwezo wa kuwarudisha wakae pamoja, hivi hiyo dawa ina uwezo wa kukaa muda gani mpaka labda yule mtu tena akaanza kukuchoka?
Kwenye kuachana kuna mawili. Kwenye kuachana mpaka mnaachana kuna sababu. Kama kuna mtu au kuna shetani alijiinua kwamba kuna mtu alitumia nguvu za giza kuwaachanisha, mkishapatana ndo mtapatana moja kwa moja, kwa sababu kinachofanyika mimi kwamba sio kwamba unakuja kwangu labda unamtaka mtu ambaye hakutaki wewe, alafu wewe unataka ulazimishe kupitia dawa, hiyo haitowezekana. Ninachokifanya mimi ninarudisha mahusiano ambayo yameathiriwa na ushirikina, yani kwamba kuna nguvu za ushirikina zimeingilia ndani, ndio kwamba wakafarakana. Sio kwamba we ukaja kwangu eti kuna mtu unampenda unataka umpate wakati yeye hakupendi, hicho kitu hapana. Mimi narudisha mahusiano ambayo yameingizwa na nguvu za shetani, zimeingia kati, zimevuruga. Kwa hiyo ipo kama hivyo, na wengine ambao wanaotaka kuwatega wenza wao kwamba mwenza wake anahisi anachepuka. Kwa hiyo akija kwangu amesema anahisi anachepuka, mimi natega na tego ambalo tunalifanya kwamba akichepuka atanasa, kwamba tunachokifanya kuna dawa ambayo watu tunaitengeneza. Hizo dawa kuna kipindi labda mbwa anapokuwa anamuingilia mbwa mwenzie, huwa kuna kitendo huwa wanakuwa kama wamenasana. Kwa hiyo pale wakiwa wamenasana, huwa tunawaua wale mbwa, alafu tunawakata zile sehemu zao, tunazitengeneza zile na dawa zetu. Ndio hivyo, kuna mwanaume au mwanamke atapewa panga. Hiyo panga atavohisi itakuwa ni zile panga ndefu ambayo inakuwa kwenye mfuko wake, ataichomoa, anampa mpenzi wake, labda anamwambia ichomeke hiyo panga niletee. Akiichomeka pale ameshajifunga pale. Sasa mwanaume ataichukua ile panga, ataichomoa, ataenda kuiweka sehemu yake ambayo anaijua yeye. Sasa siku akihisi mke wake kachepuka, ataichukua ile panga, ataichomeka. Akiichomeka pale hawezi kutoka. Kwa hiyo hapo mpaka yeye aje achomoe na kwa msamaha maalum. Kwa hiyo ni hivyo.
Sasa umekuwa umewasaidia sana wengine ambao hawana kazi. Sasa hili linakaaje? Kwa mfano mtu swala la kukataliwa kazi au kila sehemu anakoenda anakataliwa kazi, hii ni roho gani ambayo inatumika mtu kuto kumpatia riziki ya kazi? Na vijana wengi wameonekana kwako wakija kukushukuru, hii inakaeje na mtu inamzuia vipi asiweze kupata kibali cha kazi katika maisha yake?
Kwenye kazi kwamba kuna mawili, kwamba kunawezekana pale pale nitarudi kwamba inawezekana nyota yako iko vizuri, kwa sababu kila mtu anavyodhaliwa, ndio maana kuna jina pengine alipewa. Asilimia kubwa ya Waafrika akizaliwa mtoto huwa anapewa jina la asili. Sasa lile jina la asili ndo huwa linabeba baraka zote. Sasa wakati anatajiwa na lile jina la pili, huwa kunakuwa na mwingiliano wa watu katika familia. Kuna wengine wanaweza wakaanza kubisha kwamba jina alilopewa sio sahihi, apewe jina ambalo lipo kisasa au lipo nini. Kwa anapopewa lile jina, huenda anayempa jina anampa balaa na mikosi kwamba lile jina lilikuwa na bahati. Kwa hiyo unakuta kuna mmoja katika familia anaharibu nyota za yule mtu, alafu baada ya hapo anakuwa akitafuta kazi anashindwa, akiwa mambo yake hayaendi. Kwa hiyo unakuta nyota yake iliharibiwa muda. Sasa watu kama hawa ni rahisi tunafanya kwamba tunasafisha jina, atataja jina kokote aliko, anasafishiwa nyota na kila kitu, mambo yake yanakuwa yanaenda sawa.
Okay, mganga, tuseme tukushukuru tu kwa muda wako, vile vile endelea na majukumu yako. Naona wateja wengi wanakusubiria hapo nje, basi endelea na shughuli zako. Sisi tunashukuru sana kwa ushirikiano wako na kutupatia elimu ambayo sasa hivi tumeipata.